Anawapumzisha wenye magonjwa, anawapumzisha wenye mateso, anawapumzisha wenye machozi, anawapumzisha wenye dunia iliyojaa uchovu. Mpokee Yesu aliye hai. Yesu aliye hai. Dunia yote imejaa uchovu, watu wa Lukobe, hata Morogoro yote imejaa uchovu. Mhubiri anasema dunia yote, dunia yote imejaa uchovu, hata ndoa nazo zimejaa uchovu. Yesu ndiye kila kitu, Yesu ndiye salama, Yesu ndiye kiburi chetu, Yesu ndiye nguvu yetu. Hale, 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 haleluya, haleluya. Sikiliza wewe, najiona mjanja, najiona umesoma, wewe ni wa kawaida, una elimu nzuri, lakini wanawake wa darasa la pili ndio wanaokuuliza umesoma vizuri, hela unazo, lakini siku zote ni mtu wa machozi. Maana uko kwenye dunia iliyojaa uchovu, uko kwenye kizazi kilichojaa uchovu. Ushauri wangu jioni ya leo, Daudi akasema, nitamtafuta Bwana mapema, nitamtafuta Bwana mapema. Ah, wako wapi wanaomtafuta Bwana? Muda ni kumtafuta Bwana kwenye dunia iliyojaa uchovu. Ugorapa yaposaka kwenye dunia iliyojaa uchovu, kwenye dunia iliyojaa uchovu, mtafute Bwana, mtafute Bwana, mtafute Bwana. Watu wa Lukobe, mtafute Bwana mapema, mapema, usichelewe, mapema, mapema. Hale, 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 haleluya, haleluya, haleluya. Kwenye dunia iliyojaa uchovu, mtafute Bwana. Waluguru, Wapogoro, mtafuteni Bwana. Wakinga wote, makabila yote, mtafuteni Bwana. Kila kala, weiwei, kila mahali, mtafuteni mapema, mtafuteni mapema, mtafuteni mapema. Mkienda kanisani, mtafuteni Bwana, maana dunia imejaa uchovu, dunia imejaa uchovu, makanisa yamejaa uchovu.